Akizungumza katika mahojiano maalum, Brother Moses Katikiro kwa niaba ya paroko wa Kanisa Katoliki la Bikira Maria wa Damu Azizi ya Yesu, parokia ya Butiama, Daniel Hintz anasema
Kwa sababu mchakato wa kijimbo tunaanza kutangazia waumini, tunatengeneza sala maalum kama ukiona zile picha zake postcard ambazo nyuma zina sala na maelezo kwa kifupi. Tunatangazia waumini wote wasali kwa ajili ya nia ya kupata miujiza au kupata ishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kuona kama kweli Mungu anaweza kutuonyesha kwamba mtumishi wake alistahili kuishi fadhila za Kikristo na fadhila za kibinadamu. Zipo ishara mbalimbali ambazo watu wamesali novena, wamefunga, wameomba, wale wanaokuja kuhiji, kwa sababu pia hapo kaburini pia ni mahali kama pahija kwa maana ya imani. Haya sasa ni mambo ya imani ya kiroho, ni mahali pia pahija. Kwa hiyo kuna mahujaji wengi ambao wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja kuhiji kwenye kaburi la Mwalimu Nyerere. Mahujaji wengi tunaowapokea hapa ni kutoka Uganda, na wanasifu sana kwamba kweli wanaposali kwa nia ya Mwalimu wengi wanapata baraka, wengi wanapata neema. Na mara nyingi wanatushangaa, wanasema Tanzania mnaonekana kama mnachukulia ni mambo simple, labda kwa vile mliishi naye, lakini sisi Uganda tungetamani hata kumtangaza kuwa mtakatifu kesho, kwa jinsi ambavyo tunasali kwa nia yake, tunafunga, tunasali novena, tunaona ishara nyingi. Lakini sasa kwa kuwa ni mambo ya kiimani na yanaendeshwa kiofisi, watu hawazungumzi ovyo ovyo, wanazipeleka taarifa kwa watu husika. Kwa mfano askofu, askofu ndiye mwenye kupokea taarifa.
kiti alichokuwa akikitumia ibadani kimeachwa kama kielelezo cha utofauti wa maisha yake kiimani licha ya kuwa kiongozi mkubwa barani Afrika.
Kuhusu kiti cha Mwalimu pale kanisani, tutakapofika tutaona vizuri. Mwalimu kama Mkristo Mkatoliki asingeweza kukaa kiti chochote. Hii tunafahamu viongozi wanapokuja kanisani. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la busara kuwa na mahali maalum pa yeye kukaa wakati wa kuabudu. Kwa hiyo vikawa vimetengenezwa viti viwili kwa ajili yake yeye na mke wake Mama Maria Nyerere. Kwa hiyo ndipo mahali walipokuwa wanakaa wanasali wakati wa ibada, ambavyo viti hivyo vipo mpaka leo, na sasa vimepata maana kubwa, maana ni sehemu ya makumbusho. Wakati ule vilikuwa ni viti tu vya kukaa yeye kama mwalimu, lakini leo vimekuwa sehemu ya makumbusho. Ni sehemu nyeti ambayo mgeni yoyote angependa kufika na kuona mahali ambapo mwalimu alikaa wakati wa ibada. Kwa hiyo viti hivyo vipo, ni viwili, cha mwalimu na cha Bibi Maria Nyerere, na havikaliwi na mtu yeyote. Sio kusema kwamba labda ni mtoto wa pale, ni mjukuu wa pale, au kijana mkubwa ana uwezo wa kukosa nafasi kanisani akakaa kwamba kilikuwa kiti cha babangu. Hapana, ni viti ambavyo vinaheshimiwa na vinatunzwa kwamba ni sehemu ya makumbusho. Hakai mtu mwingine yoyote isipokuwa kiti kimoja cha Bibi Maria Nyerere kinatumika mpaka leo kwa Bibi Maria mwenyewe anapokuwa amekuja Butiama na anapokuwa anashiriki ibada ya misa takatifu. Kwa hiyo na anakaa peke yake, kile kingine kinabaki wazi. Hakuna mtu wa kureplace kusema huyu alikuwa shemeji yake akae, au huyu mdogo wa nani, anakaa yeye peke yake. Hata bodyguard anakaa nyuma, hawezi kukaa pale. Kwa
Kaburi lililokuwa limeandaliwa kwa ajili yake ndani ya kanisa hilo pia limeendelea kutunzwa.
hiyo wale waliojenga kanisa wao waliona kwamba ingependeza mwalimu azikwe kanisani, na yeye pia alipokuwa akiulizwa alikuwa tayari, lakini sio kama yeye alipenda kwamba mimi nikifa nizikwe kanisani. Hapana, ila watu ndio waliona kwamba kwa kuwa anaishi vizuri, anaishi vema, anashika vema fadhila za kimungu na za kibinadamu, kuna umuhimu wa kuzikwa kanisani. Kwa kawaida mtu anapotangazwa kuwa mtakatifu, tunakwenda kaburini kuondoa masalia yake au kuchukua mwili mzima ikiwa tutakubaliwa na wahusika, familia na jamii, kuuleta kanisani. Hiyo ni desturi ya Kanisa Katoliki kwa watu ambao wamefaulu kuwa watakatifu baada ya mchakato. Kwa hiyo pengine ikitokea, kwa kujibu swali ambalo nimeulizwa, kaburi litakuwa na matumizi gani baadaye, pengine ikitokea kwamba mwalimu atakuwa mwenye heri baadaye au mtakatifu, Mchakato kadiri unavyoendelea, tuna ruhusa kadiri ya desturi za Kanisa Katoliki kwenda kuomba mwili wa mwalimu kuja kuleta kanisani. Kwa hiyo inawezekana tukauhifadhi tena kaburini, kaburi lake likawa lipo kanisani, au kuchukua sehemu, maana tunaita masalia matakatifu, kuchukua sehemu ya mwili wake na kuja kuhifadhi kanisani. Kwa hiyo inawezekana baadaye kaburi hilo likaja likawa na maana ile ile ambayo wao walifikiria kwa fikra nyingine, lakini ikafiti kwa fikra tena nyingine za baadaye. Wao wangependa azikwe kama Mkristo wa kawaida wakati huu ambao haijawezekana, lakini baadaye kumbe tunaweza tukaleta mwili wake akiwa kama Mtakatifu Julius Kambarage Nyerere.
Pamoja na hayo, kanisa limeandaa ibada maalum kesho kwa ajili ya kumbukizi ya miaka 100 ya kuzaliwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nikiripoti kutoka Butiama, mimi ni Edita Majura wa Daily News Digital.